Habari kipenzi, karibu katika chaneli yako nzuri, na kama ni mgeni hakikisha una subscribe hapo sehemu iliyoandikwa subscribe, lakini pia nikukumbushe kushika alama ya kengele ili kuweza kupata mafunzo yangu mengine mazuri kuhusiana na urembo, tiba asilia, elimu maisha pamoja na mahusiano. Na pia kama utakuwa una swali lolote ambalo unahitaji kujifunza, usisite kuandika hapo chini, nitakujibu ama nitafundisha katika mafunzo yangu mengine. Endapo una kitu ambacho unahitaji kujifunza ama una swali, maoni, ushauri, andika hapo chini. Lakini pia nikuombe radhi kutokana na hali ya hewa ya leo, sauti yangu haitakuwa nzuri sana kwa sababu nina mafua. Kwa hivyo unipe uvumilivu wa kunisikiliza kile ambacho nitakuwa nakufundisha. Na leo nitakuwa na somo nzuri sana kwa sababu nitazungumzia kuhusiana na mbegu za papai, ambapo kama utafuatilia somo langu kwa makini ni dhahiri kwamba utanipa mrejesho mzuri. Unaweza ukajitibia mambo mawili kwa kutumia mbegu za papai. Jambo la kwanza ni kuweza kutibu nguvu za kiume, kuwa na nguvu za kiume kama za simba. Yaani utakuwa na nguvu za kiume za kutosha kwa wewe ambaye huna nguvu za kutosha za kiume. Lakini pia jambo la pili ni kurefusha uume wako. Kuna baadhi ya wanaume wanakuambia kwamba mimi na uume mrefu lakini ni mwembamba, nahitaji uume wangu uwe mnene. Sasa pia unaweza ukatumia dawa hii kuweza kufanya uume wako kuwa mnene. Lakini pia kwa wewe ambaye una uume mfupi ama kibamia kwa lugha nyingine, kwa sababu sasa hivi watu wengi wanaita sana uume mfupi ni kibamia, unaweza ukatumia pia mbegu za papai kuweza kujitibia tatizo lako. Sasa moja kwa moja nitaanza na tatizo la kwanza. Tatizo la kwanza ni kuweza kutibu nguvu za kiume kwa kutumia mbegu za papai. Jinsi ya kufanya, nadhani wengi mnajua papai inakuwa na mbegu za aina gani. Si mpaka nianze kueleza kwamba mbegu za papai utazipata hivi, utafanya. Wewe chukua papai ambalo limeiva vizuri, kisha utalipasua na kutoa mbegu zake. Na baada ya kufanya hivyo, utazianika juani mbegu zako za papai. Utazianika hadi zitakapokauka kabisa. Hakikisha mbegu zako zimekauka vizuri. Na hii naeleza kwa wale ambao wana upungufu wa nguvu za kiume na unataka uwe na nguvu za kiume za kutosha kama za simba. Yaani nikisema za simba namaanisha kwamba uweze kuwa na uhimili mzuri wa kufanya tendo la ndoa unapokuwa katika tendo la ndoa. Lakini pia unachelewesha kufika kileleni, kuweza kumpa mpenzi wako raha vizuri zaidi na kujiamini, kwa sababu pia hofu katika tendo la ndoa inasababisha kuwa na upungufu wa nguvu za kutosha. Unapokuwa haujiamini katika tendo la ndoa, basi ni dhahiri kwamba unaweza usiwe na uwezo mzuri wa kuhimili tendo la ndoa. Lakini utakapokuwa umetumia dawa na ukawa unajiamini, basi unaweza ukafanya vizuri katika tendo la ndoa kwa wewe ambaye hauna nguvu za kiume. Kwa hivyo sasa, baada ya kuanika mbegu zako vizuri na zikakauka, utahitajika kuzichemsha. Utazichemsha mbegu zako kwa kutumia maji lita 1, lakini mbegu hizo unatakiwa ziwe ni mbegu ambazo zimeweza kufikia kiwango cha kikombe kimoja cha chai. Mbegu zako zinatakiwa ziwe kikombe kimoja cha chai ambazo zimekauka, lakini utazichemsha kwa kutumia maji lita 1. Sasa hizi mbegu, kuna mtu mwingine anakuambia kuzipata ni vigumu kwa sababu huwezi ukapata kikombe kimoja cha chai cha mbegu za papai bila kutumia mapapai mengi. Unaweza ukawa unakusanya mbegu hizo kidogo kidogo mpaka utakapopata kiasi cha kikombe kimoja cha chai. Kwa hiyo kila utakapokuwa unatumia papai, basi hakikisha unahifadhi mbegu zake ili uweze kuzitunza kwa ajili ya kutengeneza dawa yako. Lakini pia kama una uwezo wa kupata mapapai mengi kiasi kwamba utapata mbegu za kikombe kimoja cha chai, sio mbaya, unaweza pia ukaandaa kwa ajili ya kutengeneza dawa yako. Sasa baada ya kufanya hivyo, kukausha mbegu zako vizuri juani na kupata mbegu zilizokauka kikombe kimoja cha chai, utazichemsha pamoja na maji lita 1. Baada ya kuchemsha, zitachemka hadi ukisie kwamba yale maji yamebakia nusu lita. Yale maji yakibakia nusu lita, itakufanya wewe Uweze kuchanganya pamoja na maziwa fresh. Maziwa fresh ni maziwa ambayo bado hayajawa maziwa mgando, maziwa mabichi kwa lugha nyingine. Kwa hiyo utachanganya maziwa freshi pamoja na ile dawa, kisha utaacha vichemke tena kidogo kwa muda wa dakika 5 mpaka yale maziwa yatakapokuwa yanachemka vizuri kabisa. Nadhani mpaka hapo utakuwa umenielewa. Nimesema kwamba ukishachukua mbegu za papai zikiwa kavu, utachanganya pamoja na maji lita 1, kisha utachemsha na vitachemka kabisa kwa muda mrefu kama dakika 10. Kisha utaangalia yale maji yamepungua kiasi kwamba yamebaki kidogo sana. Baada ya kubaki kidogo, utachukua maziwa freshi na kuchanganya mle kwenye ile mchanganyiko wako wa mbegu za papai pamoja na maji ambayo yamechemka kwa dakika 10. Kisha utaacha zichemke kwa muda wa dakika 5. Kisha utaepua mchanganyiko wako. Baada ya yale maziwa kuchemka ambayo ni maziwa freshi, utaepua mchanganyiko wako huo, kisha utachuja vizuri, na ukishachuja utakunywa mchanganyiko huo kutwa mara 2 peke yake. Na hii hautorudia tena kwa siku nyingine, kwa sababu hii dawa ni kali na ni pambe. Utakunywa mara moja tu kwa siku moja tu, lakini itakupa uwezo mkubwa na nguvu nzuri za kuweza kuhimili mshike mshike wa tendo la ndoa. Kwa hiyo ukishachuja ile dawa yako sasa, utakunywa kikombe kimoja asubuhi na kikombe kimoja jioni. Hakikisha utakapochemsha dawa yako upate tu kama glasi 2, asubuhi kimoja na jioni kimoja pia. Na nirudie tena, unaweza ukatumia maziwa nusu lita. Pia kuna mwingine hapo atakuwa amejiuliza sasa hayo maziwa nitatia kiasi gani? Utatia maziwa nusu lita tu yanatosha. Kulingana na yale maji yaliyobaki katika ule mchanganyiko yatakuwa yametosha. Nadhani mpaka hapo utakuwa umeelewa. Kwa wale ambaye una upungufu wa nguvu za kiume, utaona nguvu za kiume. Hii dawa inaamsha nguvu za kiume katika mwili wako na inatengeneza pia mzunguko mzuri wa damu, kwa sababu uume unaposimama imara kabisa ni dhahiri kwamba mishipa iko vizuri na nguvu za kiume zipo za kutosha. Kwa hiyo utaona maajabu katika dawa hiyo. Nadhani mpaka hapo utakuwa umeelewa. Lakini kwa upande mwingine wa pili, jinsi ya kurefusha uume kwa kutumia mbegu za papai, unatakiwa kuchukua mbegu zako za papai na kisha utazikausha kwa kuzianika vizuri juani, kisha unatakiwa kuziponda. Na baada ya kuziponda vizuri mbegu zako, utachukua vijiko 2 vya unga wa mbegu ya papai, kisha utachanganya na maji kidogo ya vuguvugu na utaweka asali vijiko 2. Utachanganya vizuri mchanganyiko wako, kisha utaanza kumasaji kama unasugua sehemu ya uume vizuri. Utamasaji uume wako kila siku usiku, na hili zoezi huwa linafanyika kwa muda wa siku 7. Matokeo utaanza kuyapata mpaka hadi siku ya 14. Kwa wale ambaye unataka kurefusha uume wako uwe mnene na mrefu, tumia mbegu za papai unga wake, lakini pia uchanganye kidogo. Utakapopata unga wa papai utachanganya kidogo na maji ya vuguvugu pamoja na asali, na kisha utamasaji uume wako kila siku usiku, na utaacha mpaka asubuhi. Mchanganyiko huo utakuja kusafisha uume wako. Utafanya hivyo kwa muda wa siku 7, utaona mabadiliko mpaka hadi siku ya 14. Nadhani mpaka hapo utakuwa umeelewa ama umejifunza jambo kuhusiana na mbegu za papai, jinsi gani unavyoweza kuwa na nguvu za kiume za kutosha na jinsi gani unavyoweza kurefusha uume wako ukawa mnene na mrefu. Njia hii ni nzuri, haina madhara kiafya, inafanya kazi kwa asilimia kubwa kama zote, na pia ni muhimu ukafuata maelekezo kwa makini. Lakini pia kama utashindwa kabisa kuelewa jinsi gani nimezungumzia, unaweza pia ukaandika hapo chini, ukakomenti chochote, nitakuelewesha. Ama unahitaji kueleweshwa zaidi, nitafute pia, nitakuelewesha vizuri zaidi na nitakuandikia maelekezo mazuri zaidi namna gani ya kuandaa dawa yako, jinsi gani ya kutumia, kama hautokuwa umeelewa hapa.
Lakini na pia nikukaribisha katika mafunzo yangu mengine. Usiache kulike, ukashare, ukacomment, lakini pia nikukaribishe tena na tena katika mafunzo yangu mengine. Thank you guys.